Moyo ya hii safari. Haleluya. Nataka tuangalie kitabu cha Ezekiel mlango wa 32. Tutaanza mstari wa kwanza, tutasoma mistari kadha karibu. Bwana Yesu asifiwe. Najua ya kwamba tumekuwa katika wakati mgumu, haswa kanisa hili la Gospel of Peace Ministry Bombolulu. Tumekuwa na changamoto ya hapa na pale, tumekuwa na mambo mengi ambayo yanatakana tuyafanye, lakini Mungu ametusaidia. Saa hii tunamuona wazi wazi ya kwamba kumbe ni Mungu amefanya. Haleluya. Hapa tunaenda kujifunza. Mungu anatuma ujumbe huu akasema ya kwamba tuomboleze kwa sababu ya Farao. Haleluya. Na huyu Farao si mwingine, ni yule adui ambaye anakusumbua wewe, ambaye anakutegea vizuizi kila wakati unapotaka kufanikiwa. Haleluya. Yes. Umeitwa kazi vizuri, wamesema ya kwamba utaingia, ukifika wanakuambia ngoja kwanza tutakuita. Ngoja kwanza tutakuita. Huyo ndiye Farao ambaye maandiko yanamtambua leo ya kwamba tumuomboleze, maana anaisha. Haleluya. Mimi nimemwona akiisha kwa sababu ya lile kanisa kujengwa. Maana tumekuwa tunaomba mpaka watu wanasema, hey, Bombolulu kuna shida mahali. Mpaka wakubwa katika hii huduma Nyali huko Mikono, Bombolulu wana shida. Maana walikuwa wa kwanza kuchanga pesa, Likoni ikawa tu nyuma. Na angalia muone mambo ya Mungu jamani. Ha? Mwaka jana tulikuwa tunaongea Likoni wamefaulu. Na mimi nikasema hii ni Mungu ndiye atafanya, sio sisi. Maana tumefanya tukafika mahali. Tukaacha, tukatulia tu. Tukajaribu biashara tukaona haviendi. Pesa za Mungu usijaribu kuweka kwa malengo mengine wapendwa. Pesa ambazo mmeita kwa madhabahu mkasema hii itafanya kitu fulani, usijaribu kuweka kwa kitu kingine. Haleluya, utachomeka. Maana imetoka kwa madhabahu ifanye kazi ya madhabahu. Kwa hivyo usijaribu siku nyingine. Tulijaribu lakini tukaona ni mateso yanaongezeka. Maana tunanunua gari na kula gharama nyingi, tukiuza tunarudi karibu na hapo tu, si mbali. Tukinunua gari tukijaribu tunaona tunarudi karibu na hapo tu, si mbali. Tukawacha tukasema hapana, kuna shida na hizi pesa za madhabahu. Haleluya. Ya. Kwa hivyo wacha tusikie Mungu anasema nini kwa hizi habari za kumuomboleza Farao. Soma kuanzia 1, soma mpaka
Ezekiel 35.
32.
Ezekiel 32 kuanzia 1 inasema, ikawa katika mwaka wa 12, mwezi wa 12, siku ya kwanza ya mwezi, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, mfanyie Farao mfalme wa Misri maombolezo, umwambie, ulifanishwa na mwanasimba wa mataifa, lakini umekuwa kama joka katika bahari, nayo watoka kwa nguvu pamoja na mito yako, na kuyachafua maji kwa miguu yako, na kuitia uchafu mito yako. 3. Bwana Mungu asema hivi, nitautanda wavu wangu juu yako kwa kusanyiko la watu wa kabila nyingi, nao watavuka katika jarife langu. 4. Nami nitakuacha juu ya nchi kavu, nitakutupa juu ya uso wa uwanda, nami nitawaleta ndege wote wa angani watue juu yako, nami nitawashibisha wanyama wa dunia yote kwako wewe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma mistari minne. Neno hili Ezekieli anaiona kwa sababu Mungu amesikia watu wakimuita. Mungu amesikia vile watu wamelalamika.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda katika safari ya uokovu umeona ya kwamba ni ngumu sana kuendelea. Umeona ya kwamba ni historia tu wanasema, lakini hakuna uhakika. Haleluya. Sasa hapa tunaona ya kwamba imefika mwisho. Tunaambiwa ya kwamba Mungu akanasema ya kwamba sasa yeye anaenda kutumia watu wengi kama nyinyi, kabila nyingi ambazo hapa tuko kabila moja kweli? Tuko kabila nyingi, si ndio? Sasa Mungu anasema anaenda kutumia kabila nyingi kumshika Farao na kumfunga na kumweka mahali pakavu ambapo hatapata. Yani kwanza amemtoa kama simba, mwana simba, akamleta akawa joka katika mto, akamtoa kutoka pale, anamfunga tena kumleta katika nchi kavu. Haleluya. Sasa nyoka ukiileta nchi kavu kutoka kwa mto, ukimfunga haendi mahali. Haleluya. Farao hataenda mahali tena, hatakuja kukusumbua tena, hatakuja kuleta udhaifu kwako, hatakuja kuteka nyara mishahara yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui watu wa kupata nini pesa kwa payroll. Sijui kama wewe huo unapewa payroll alafu uisanye uisanye uisanye, mwaka ukiisha ushawahi hesabu kweli? Naongea na nani hapa? Kuna mtu ameenda missing. Simuoni nani Lavenda. Where is Lavenda? Eh? Hey. Eh? Basi nilitaka atoe mfano lakini kumbe ameenda. Haleluya. Nilitaka kumuuliza maana ya akosi kuwa na payroll. So nilitaka uone kutoka Januari mpaka Disemba upige hesabu umepata pesa ngapi na una ngapi kwa hizo. Utaumia. Utasema umeibiwa. Utasema labda pengine sijui nini. Alafu ushawaienda kununua vitu. Umeenda kununua vitu kwa supermarket. Ushawahi angalia vizuri vile huwa wanakata ushuru? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo huwa inafanya mimi nataka kuogopa kununua kwa supermarket, niende kwa duka. Kumbe kwa duka ndio mbaya sana, maana hiyo hauoni. Imekatwa lakini hauoni. Ukinunua vitu vya shilingi 5,000 ujue ya serikali yenye wamechukua, ukiiona utakasirika. Haya yote yanafanyika kwa sababu ya kuendeleza nchi. Lakini sasa Mungu anatupa sisi ruhusa ya kwamba hakuna kitu chako ambacho utamiliki kitapotea wala kukandamizwa na yoyote, kwa sababu yeye anatoa uwezo huu ya kwamba yule aliyekuwa anakunyanyaza sasa anafungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yule Farao ambaye amekuwa kizuizi katika safari yako kuendelea, yule Farao ambaye amekuwa kizuizi katika huduma kupanuka, yule Farao ambaye alikuwa anasababisha kila tukichanga pesa haziendi mahali. Haleluya. Sasa amefungwa na sasa hatutamuona tena akitutatiza, maana yeye Mungu ameruhusu sasa kuendelea kupanua mipaka jinsi anavyotaka Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana amesema nami nitakuacha juu ya nchi kavu, nitakutupa juu ya uso wa uwanda, nami nitawaleta ndege wote wa angani watue juu yako, nami nitawashibisha wanyama wa dunia yote kwako wewe. Haleluya. Maana atakeuka kuwa chakula cha wanyama. Bwana anamuondolea mbali kabisa yule anayekuzuia wewe, yule ambaye anasababisha unakwama, yule ambaye anafanya masomo kuwa ngumu kwako, yule ambaye anafanya yani ukiona masomo ni iko upande wa pili, haiko karibu na wewe. Kwa hivyo tunaye Mungu wa Israeli ambaye anaenda kubadilisha mambo yawe mazuri.
Kwa sababu ya subira yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Soma 5 na 6.
Nami nitaweka nyama yako juu ya milima na kuyajaza mabonde kwa urefu wako. 6. Tena kwa damu yako nitainywesha nchi ambayo waogelea juu yake, hata milimani, na mifereji ya maji itajawa nawe.
7.
Nami nitakapokuzimisha nitazifunikiza mbingu na kuzifanya nyota zake kuwa giza, nami nitalifunika jua kwa wingu, wala mwezi hautatoa nuru yake.
Kwa huyu adui ambaye tuko tunasema habari zake, Mungu anaenda kumuzika kwa njia hiyo. Anaenda kukataza jua na mwezi isimpe anga, inaenda kufunikwa aone giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hataona tena, hatakuwa na amani, kwa sababu Bwana mwenyewe amechukua hatamu. Kuanzia hapo nyuma, mateso yako Bwana ameyaona na anajibu sasa katika njia hii. Haleluya. Watu wamejaribu, wameanza kurudi nyuma ya kwamba haitawezekana. Tulizunguka tukiwa na tumaini, watu wakaanza kupoteza tumaini ya kwamba hii safari ni ya mbali na haitawezekana. Haleluya.
Amen.
Nataka nishukuru watu ambao walishikamana na mimi kujaribu kuunga huu mswada na kujaribu kuupitisha kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu waliokuwa kinyume wanaangamia wakirudi nyuma, maana adui Mungu anasema ya kwamba yule adui anafunikizwa giza, hataona jua wala mwezi. Haleluya. Mwangaza hatauona. Mungu mwenyewe anamfunikiza, anamweka upande wa pili. Damu yake itanywewa, itapotelea hapa kwenye ardhi, kwa sababu kunaye Mungu aliye na uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana wa nguvu asifiwe.
Amen.
Namuona Mungu akiwa mwema, akitenda mambo makubwa. Tumwamini, tuendelee kumngoja. Atakapokuja uwe tayari kumlaki. Huyu Yesu anatuambia ya kwamba laiti mngelijua siku hiyo ya kuja, mngejiandaa. Haleluya.
Amen.
Unaona, tunajua siku ya kwenda Likoni, watu tunajiandaa. Lakini hii siku ambayo Yesu anasema hata mwana mwenyewe haijui, bali jiwekeni tayari. Haleluya.
Amen.
Jiweke tayari. Yesu anakuja. Hii safari tunayoiongea lazima ikamilike. Tumeanza katika imani ya kwamba Bwana Yesu yeye ndiye ngome, yeye ndiyo kimbilio, yeye ndiye msaada wetu. Ni jambo gani litakuja limshinde yeye? Tumemuona katika upana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumemuona katika upana. Kwa hivyo jamani, tuendelee kumtukuza Yesu. Tusirudi nyuma. Usisikie maneno ya watu wakinong'ona ukasema ya kwamba hii safari ni mbaya. Usisikie mahali watu wanakufa moyo. Ile mwalimu alifundisha, yani wanarudi nyuma, wanakinai na hii safari ukajiunga nao. Hapana. Jipe moyo, endelea. Tunaye Mungu mbele wa Israeli. Huyu Mungu ana nguvu sana, atabadilisha hiyo hali. Hiyo hali inayokusumbua atabadilisha. Ile nyumba inayokusumbua ataimaliza yeye. Lile tatizo naona ni sugu, kila mwaka limekuwa linarudia, Bwana anaenda kulimaliza.
Amen.
Anasema ya kwamba anaenda kufunikiza, wala yule adui hataona jua, hataona tena mwanga wa mwezi, maana yule Mungu atamfunikiza na kummaliza. Haleluya.
Amen.
Sasa hakutakuwa tena na kulia, hakutakuwa tena na kusema ya kwamba nimeenda nikakosa. Hapana, maana tunaye Mungu ambaye anasema ya kwamba anasimama na wewe, ahakikisha ya kwamba wewe ni mshindi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nijue kwa imani ya kwamba wakati unaamini kwa kitu chochote kile, wakati unaamini kwa kitu chochote kile, uamini ya kwamba inawezekana na ni kwa Yesu peke yake. Haleluya.
Amen.
Si kwa irisi wala si kwa yule mganga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mambo ya kuchekesha mengi sana ambayo watu wamepitia. Sitaki kuyasema, maana kila wakati watu wamejaribu katika njia nyingi kuweza kufanikiwa, lakini wamedanganywa. Nataka nikuambie tunaye Mungu ambaye sifa zake zimeenea na watu wamemjua ya kwamba ni kweli. Nataka tulee vijana wetu katika hiyo misingi ya kumpendeza yeye. Haleluya. Nataka niseme kwa vijana ya kwamba siku hii ya leo ni siku ambayo vijana lazima mjue ya kwamba tunaye Mungu ambaye tunamwabudu, Mungu wa kweli, Mungu ambaye misingi yake haizeeki. Licha ya kwamba umeona ya kwamba wazazi wenu wanaweza kuzeeka, unaona watu ambao waliokuwa vijana wamekuwa wazee na wewe umechanuka, jua ya kwamba habari za Mungu wetu haziwezi kuzeeka. Ametenda na bado anatenda. Haleluya. Babu yangu alimwamini yeye, nami namwamini yeye katika mfumo tofauti. Haleluya. Wa zamani walikuwa wanamwamini Mungu katika njia tofauti, wanatoa matoleo yao katika njia, lakini sisi tuna madhabahu ambayo tunamtolea Mungu pale. Haleluya. Kwa hivyo imani yao na yetu inaenda tofauti kidogo. Wao wanaamini kupitia katika mizimu fulani, mtu aliyekufa. Wanaona mtoto anasumbua, analia usiku, baadaye ya kukemea pepo wanasema kuna yule aliyekuja, lazima tuchinje mbuzi ili tumweke hilo jina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuwa na watoto majina, hata wakilia walie tu, lakini mimi jina yenye nimeweka basi. Haleluya. Hata waseme ni mjomba ni nani, atalia tu anyamaze, lakini mimi jina nimeweka. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo sitaweza kukubali kutumia mfumo wowote kwa kutaka kuleta mapepo katika nyumba yangu. Mimi hata mama yangu akifa saa hii nimzike, nikiona picha yake mimi nakemea, maana sina urafiki na mtu yeyote ambaye amekufa. Haleluya. Hey, hata si yeye, lakini shetani anakuja na hiyo ili umkubali. Si huyo ni mjomba, mjombangu kabisa, nilimwona ni mjomba kabisa. Haya, sasa muite. Kimuita mara mtoto anaanza kuwa na matendo ambayo hauyajui, ni wewe uliyaleta. Tumwamini Mungu katika mifumo ambayo tunaelewa ya kwamba Yesu Kristo yeye ndiyo suluhisho ya mambo yetu. Haleluya. Na tuwe na imani kwake, tusikate tamaa. Nimefurahi sana na hiyo ujumbe, maana tungekata tamaa tungesema hiyo harambee tuachane nayo. Haleluya. Tungekata tamaa juzi, tungesema hii pesa ni kidogo sana, wacha tu tuache, tutachenga mwaka mwingine. Haleluya. Lakini ile kutokata tamaa kumefanya kitu imeonekana, na nina imani ya kwamba mipango inaendelea, tutakuwa na mambo mazuri karibuni. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunasema ni mambo kidogo, lakini ni mengi. Haleluya.
Amina.
Ni mengi kwa sababu hatuna vyombo mahali pale. Yes, tuna changamoto ambayo inatakana tufanye. Hatuna umeme ambayo tunatakana tuwe nayo. Haleluya. Kwa hivyo ni mambo kadha wa kadha, lakini katika imani Bwana atatuongoza kwa lolote lile tutafanya. Hata hapa tulipokuja tu kuwa na umeme, si ndio? Lakini umeme ilikuja kuja tu yenyewe mpaka saa hii tuna yetu, si ya kuomba. Kwa hivyo Mungu fungua njia katika njia zozote na akahakikisha kwamba mko salama kwa ajili ya huduma.
Nataka niwashukuru Deacon na kushukuru kwa sababu ulikuwa mbali, ulikuwa na mambo, lakini tulisikia ripoti yako ya kwamba umetoa mchango kwa ajili ya huduma iendelee. Haleluya. Kuna watu wakienda safari hivyo hawakumbuki nyuma, wanasema hiyo imepita, nikija ndio nitajua. Haleluya. So mimi nataka nishukuru Mungu kwa yote ya kwamba yeye ni mwema, ametuonekania kwa kutenda yote na yeye ni mwaminifu. Nataka tusimame nikaweze